Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Harith al-Ashari radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha ya'murukum bisalat, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha muswali. Fa idha salaitum, pale mutakaposwali, fala taltafitu, basi musihangaike hangaike, musigeuke geuke. Fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi abdi fi salat, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala anauelekeza uso wake na uso wa mja pale anaposwali. Ma lam yaltafit, maadamu yule mwenye kuswali hajageuka. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayoleta msisitizo mtu anaposwali aswali kwa utulivu, kwani hakika ibada ya swala ni ibada iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mja anaposwali anakuwa anatazamana na Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu huyu anayeswali hageuki geuki kuhangaika. Na wanawachuoni wakaigawanya huku kugeuka katika maelezo mara mbili. Kuna wanaozungumzia kugeuka kwa maana ya mtu akawa anageuka hivi anahangaika hangaika katika kuswali, lakini kuna wanaozungumzia kwamba ni kugeuka kwa moyo, maadamu moyo wako bado uko katika swala, sio kwamba wewe unaswali lakini akili yako, fikra zako, moyo wako ziko mahali kwingine kabisa. Ikiwa moyo wako utatoka katika swala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatokuwa na wewe. Lakini ikiwa utakuwa umetulizana kwa khushui na unyenyekevu na swala na kuangalia kwako ni pale unaposwali, basi vile unavyoswali Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mbele yako, anakuangalia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utulivu katika ibada zetu na Allah atukubalie swala zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.